Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunafika muda mzuri, tumeenda kusikia neno.
We have reached a great time to listen to the word.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa leo sikuwa najua kama nitaweza simama.
I thank God because I did not know that I'll be standing today.
Sikuwa mgonjwa, lakini nilikuwa nasikia kikohozi
I was not sick, but I fell under the flu.
na nilikuwa nasikia inaniaffect kuongea sana,
And I felt it affected me to speak.
na ndio maana leo ninapanda na chupa ya maji
And that's why I came up here with the water, the bottle of water.
yaweza kunisaidia hapa kwenye koo.
Yeah, so it can help me with my throat.
Mara nilikuwa namwambia mke wangu nyumbani,
I was telling my wife at home,
nasikia kwamba kikohozi kiko naniuzi,
I feel the sore throat is bothering me.
alafu sijui kama nitaweza kuongea leo,
I don't know if I'm going to be able to speak today.
lakini aliniambia kama unaweza mpigia mchungaji akusaidie.
You can. She advised me to contact the pastor to help me.
Nikamwambia kama ishakuwa late sana,
I told her that it is already late.
najua Mungu atanisaidia
I know God will help me
na ataniwezesha, nitakuwa sawa,
and He will enable me and I'll do well.
na ninaamini ya kwamba kupitia maombi yako
And I believe through your prayer,
nitakuwa sawa mwanzo mpaka mwisho.
I'll be fine from the beginning to the end.
Tunapenda tusome neno letu,
We are going to read our word,
maandiko tatu ambako tuko nayo.
three scriptures that we have.
Andiko ya kwanza iko mkitabu ya Warumi
The first scripture is from the book of Romans,
sura ya 8
chapter 8,
mstari wa 37 mpaka 39,
37 all the way to 39.
na sura ya kufata mwingine atatayarisha
The next person can prepare
Danieli sura ya 3
the book of Daniel, chapter 3,
mstari wa 15 mpaka 18.
verse 15 all the way to verse 18.
Na andiko ya mwisho ambako tuko nayo leo,
And the last scripture that we have today,
Wafalme wa Pili
2 Kings
sura yake ya 2
chapter 2,
mstari wa 5 mpaka wa 6.
verse 5 all the way to verse 6.
Kubale benye kuandika,
Those who write,
kama ukunisikia mzuri, wasomaji wataanza kusema kitabu kenye wanasema
those who are going to read are going to start off with the book they're going to read,
na watatuwekea pale kwenye tableau.
and they're also going to put it on the screen.
Karibu sana kwa msomaji wa kwanza, kombola muda.
Now, welcome to the first reader.
Kwa mtu atakuwa fired. Kitabu ni Warumi 8:37 hadi 39, na maandiko yanasema: lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala yenye uwezo. 38. Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Danieli sura ya 3 kistari cha 15 hadi 18 inasema: Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kuijibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen.
Bwana Yesu tuendelee.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6.
Ndiyo.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. 6. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunashukuru kwa wasomaji wetu,
We are thankful for our readers.
na kichwa ya neno ambayo tunapenda tuzungumuze leo
And the theme of today,
inasema kusimama imara katika imani.
to stand firm in the faith.
Kusimama imara katika imani.
To stand firm in the faith.
Na ndani ya thème ambako niko nayo,
In the theme that I have,
ninapenda baada ya mahubiri tuweze kumuomba Mungu
after the preaching to pray to God
atusaidie tuweze kusimama
to help us so we can be able to stand
imara katika imani yetu,
stand firm in our faith.
kwa sababu bila msaada wa Mungu
Without the help of God,
hatutaweza kusimama imara.
we won't be able to stand firm.
Lakini tukimuomba Mungu,
When we pray to God,
Mungu anaweza katusaidia ili tuweze kusimama imara.
God can help us and enable us to stand firm.
Na kama tukasikia neno kusimama imara,
And when we hear the word to stand firm,
naweza kuikabula kama namna mbili.
I can split it in two ways.
Kuna neno kusimama na pia kuko kubakia imara.
Now there's a word to stand and also to remain firm.
Kama wanasema tusimame,
When they say let's stand,
ni kama vile hiyo tapis niko nasimamia.
just like this carpet that I'm standing on.
Kama wananiambia nisimame ndani ya hiyo carpet na nisimame pale imara, ni kubakia ndani ya ile carpet, nabakia niko nasimama.
When they tell me to stand inside of the carpet and to stand firm is to remain in the standing on the carpet firmly.
Lakini nikipenda kusimama nikatia mkulu wangu hivi,
But if I want to stand and I will pull my leg outside,
mkulu moya uko ndani ya carpet
one leg is on the carpet
na mkulu moya ungali chini,
and another leg is outside, I have not stand firmly.
hapa siyasimama imara, ningali nasimama sio kawaida yenyewe nimeelekezwa.
I'm standing, but not the way I was told.
Kama nikisimama nje mahali hapa,
And when I stand outside of it, I can still stand,
naweza nikasimama, lakini sisimame sehemu yenyewe nalielekezwa kusimama,
but I'm not standing in the place where I was directed to stand.
kwa sababu wanasema tusimame imara katika imani.
Because they say to stand firm in the faith.
Imani iko ndani ya hiyo carpet.
The faith, for instance, is in the carpet.
Mfano, unaweza kusimama imara huko nje,
You can stand firm by your outside,
mais usimame ndani ya imani yenye unaelekezwa.
but you're not standing in the faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kama tunasema tusimame imara,
And when we say stand firmly,
ni tusimame ndani ya imani.
and we must stand in the faith.
Na kama tukasema neno imani,
And when we say the word faith,
kuna maimani mengi pia.
there's also many faith.
Tunaweza kusema imani, unaweza kuwa kuna imani ya Bikira Maria,
We can say faith. You can have the faith of the Mary.
unaweza kuwa kuna imani ya Freemason,
You may have the faith of Freemason.
unaweza kuwa na imani ya magie Fulani.
You might have faith of certain demons.
Unaweza kuwa na imani ya kuabudu bababu bazee ba zamani balikufaka.
You may have the faith to worship your elders or your ancestors.
Kusimama imara yenyewe napenda kusema
The one that I'm speaking of
ni kusimama ndani ya Yesu Kristo.
is to stand in Jesus Christ.
Imani yenyewe mimi napenda kusema
The faith that I'm speaking of is the faith in Jesus Christ.
ni imani ndani ya Yesu Kristo. Lakini baada ya hiyo unasimama imara nje ya Yesu Kristo.
But aside from that, you are standing firmly outside of Jesus Christ.
Lakini ninakuomba siku ya leo ubebe hatua fulani ya kutoka pale kwenye ulikuwa unasimama
But I'm asking you today, make a decision to move where you were standing
ili usimame ndani ya Yesu Kristo.
and stand in Jesus Christ.
Paulo iko nasema
Paul is saying
ya kwamba hakuna msingi mwingine,
there's no other foundation.
hakuna msingi mwingine wenyewe unaosha kuwekwa tena, lakini msingi ni mmoja tu ulisha kuwekwa,
There's no other foundation that needs to be placed. Just one foundation has been placed, and that's Jesus Christ.
na yeye ni Yesu Kristo. Ni kusema kwenye unasimama inabidi usimame kwenye ule msingi,
So where you are standing, you must stand where the foundation is.
na ule msingi hauko mwingine,
And the foundation is nothing else.
ni msingi wa Yesu Kristo, kusimama ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tunaishi kipindi kigumu.
It's the foundation of Jesus Christ. To stand in Jesus Christ. We are living in a hard time.
Kuna mambo mengi natushawishi,
Many things are trying to advise us.
mambo inatushawishi, kutushawishi kwenye tunasimama
There are many things are facing us. To advise us where we are standing so we can be removed from there.
ili tuweze kutoka pale. Inabidi usimame imara, usimame imara ndani ya Kristo,
You must stand firmly. You must stand firmly in Christ.
na ndani ya kusimama imara
And when you're standing firmly, there are many trials.
kunakuwa changamoto mingi, kunakuwa changamoto mingi.
There are many trials.
Sababu ya changamoto ni kwa sababu ikutoe fasi ambako unasimama,
Because of those trials, is because to remove you where you are standing.
lakini wewe ukimwangalia Mungu na ukimwomba Mungu na ukiamini Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia,
But when you are looking unto God, and when you are praying unto God, and when you believe in the Holy Spirit, He may help you.
atakuwezesha kuweza kusimama imara ndani ya imani yako.
He will enable you to be able to stand firm in your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unajua habari ya Yosefu?
You know the story of Joseph.
Farao akasema, tutapata wapi mtu mwenye kuna roho ya Mungu
Pharaoh said, where are we going to find somebody with the Spirit of God?
kama vile weye?
Just like as you.
Tutampata wapi?
Where are we going to find that person?
Ni kusema ya kwamba ndani ya Yosefu kulikuwa roho wa Mungu, alikuwa akimuwezesha kuweza kushinda
Is to say this, in Joseph, there was a Spirit of God enabled him to be able to overcome
vishawishi vyote vyenye viko vinataka kumtosha kusimama imara.
all the temptations, all the temptation to try to remove, to stand firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu atatusaidia.
God will help us.
Lakini nasikia sauti kunaanza kuzama, lakini Mungu atasaidia.
God will help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kusimama imara.
To stand firm,
Yosefu akasimama imara kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, akamwezesha kusimama imara.
Joseph stood firmly because the Spirit of God was in him and enabled him to stand firm.
Mwanamke wa Potifara alimkujia.
And the wife of Potiphar came to him.
Cha kwanza, wewe ni mtumwa.
He said, "You are a slave."
Cha pili, balikuuza.
And they also sold you.
Ya tatu, wewe ni mtu wa kazi, na kama ufanye masharti yangu utafukuzwa hapa ndani ya nyumba, kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu.
And then you are a worker. And if you don't follow my instructions, you are going to be fired from this house. Because he had the Spirit of God.
Roho wa Mungu akamwezesha.
And the Spirit of God enabled him.
Hakuona tu faida, lakini aliona tena kuchunga imani yake.
He did not also see the, he did not only see the benefit. He sought to protect his faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Akachunga imani yake, akabakia imara ndani ya imani yake.
He protected his faith. He was firmly in his faith.
Mwanamke alimjaribu, sio mara ya kwanza, lakini mara nyingi.
And the woman tried him, not the first time, and many times.
Lakini Roho wa Mungu alikuwa akimwezesha na hakukubaliana naye.
But the Spirit of God, it was enabled him, and he did not agree with her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tusimame ndani ya imani yetu, na imani yetu ni ndani ya Yesu Kristo.
We must stand. We must stand in our faith. And our faith is in Jesus Christ.
Hatuna imani nje ya Yesu Kristo,
We do not have faith outside of Jesus Christ.
wala huwezi kutia mkulu moya ndani ya imani na ungine nje.
Then you cannot put one leg inside and another one outside.
Huku unapenda kumtumikia Mungu, huku unapenda kutumikia mizimu, lakini sikuruhusu kutumikia mizimu,
You want to serve God. You also want to serve the dead. But they will allow you to, it doesn't allow you to serve the dead because those are demons.
kwa maana mizimu ni mapepo, lakini Yesu Kristo ni Mungu mwenye uzima,
But Jesus Christ is God with life, God of enabling, and the God with authority.
ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ndugu yangu,
So my beloved,
bana tusomea andiko la kwanza.
That's read the first scripture, and this is Apostle Paul.
Huyu ni mtume Paulo. Mtume Paulo alipenda kuonesha msimamo wake,
Apostle Paul, he wanted to show his stand.
akaandikia Warumi akasema,
He sent a letter to the Romans and said, and he said,
akawaambia akasema, anabambia kwamba sisi tumeshinda
he told them this, we have been victorious
kwa sababu ya ule mwenye alitupenda.
Because the one that loved us.
Kwa sababu alitupenda, tunaweza kushinda, tunashinda kwa ajili yake.
Since he loved us, we are able to win. We are victorious because of him.
Na akaongeza akasema, hakuna kitu kinaweza kumtenganisha
And he added and said, there's nothing that can separate me with the love of Christ.
na upendo wa Kristo. Hakuna kitu kinaweza kumtenganisha na upendo wa Kristo.
There's nothing that can separate him from the love of Christ.
Anasema ya kwamba ingawa malaika mbinguni,
And he said that even the angel in the heaven, even the angel in the world, in the earth, even the death, and even life, even money, even poverty, even sickness, whatever that can come, that it cannot separate me from my standing.
ingawa malaika duniani, ingawa mauti, ingawa uzima, ingawa pesa, ingawa umaskini, ingawa magonjwa, shida yoyote inaweza kuya, haiwezi kunitosha kwenye msimamo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haiwezi kunitenganisha
It cannot separate me
na upendo wa Kristo.
from the love of Christ.
Kama unampenda Kristo, jua kwamba kuko changamoto,
If you love Christ, know that there are temptation and trials.
kuko wakati wa kukosa,
There's time to miss,
kuko wakati wa kupata,
and also there's time to find, and there's time to be honored, and also there's time to be denied.
kuko wakati wa kuheshimiwa na kuko wakati wa kukataliwa. Kuna wakati unakataliwaka na batu,
And there's time that way you be denied by people, and you start examining yourself that what did I do?
na wewe peke unajiexamine, nafanya nini? Unajichunguza mwanzo mpaka mwisho, nakosea nini?
And you verify yourself from the beginning to the end. What have I done?
Lakini unakuta hauyakosea kitu, unabakia na mapoint d'interrogation.
But you haven't done anything wrong. And you just have a question mark.
Upendwe ukataliwe,
Even
upendwe ukataliwe,
to be loved or to be denied,
hakuna kitu kitakutenganisha na upendo wa Mungu.
nothing is going to separate you from the love of Christ.
Benye banakupenda wakukuokoa,
Those that love you did not save you.
benye banakuchukia wakukuokoa,
Those that hate you did not save you.
lakini kuna ule ambako alikuokoa, naye ni Yesu Kristo, ambako tunasimama juu yake.
There's one that saves you, and that's Jesus Christ. And that we stand on his foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ujiulize na mimi nijiulize, uliza pia na jirani yako,
You ask yourself, I ask myself, or also ask your neighbor,
ungali unasimama imara katika imani?
are you still standing firm in the faith?
Ulikuwa unaomba kambini,
You were prayerful in the camp.
ulikuwa mtu wa maombi kambini,
You were prayerful in the camp.
ungali unaomba tena?
Do you still pray?
Ulikuwa mwimbaji kambini,
You were a singer in the camp.
uko unaimba tena?
Do you still sing?
Ulikuwa unamtumikia Mungu kambini,
You were serving God in the camp.
uko unamtumikia tena?
Do you continue to serve him?
Ulikuwa unafunga kambini, uko unafunga tena?
You were fasting in the camp. Do you continue to fast?
Ulikuwa unapanda milima kambini, uko unapanda tena?
You will go to the mountains in the camp. Do you continue to
Simama imara, simama imara ndani ya imani yako.
stand firmly? Stand firmly in your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Inabidi kusimama imara ndani ya imani yako, japokuwa matatizo, japokuwa magumu,
We must stand firmly in your faith, even though the problems, even though the struggle, You are called to stand firmly.
unaitwa kusimama imara. Mimi na wewe tunaitwa kusimama imara,
You and I are called to stand firmly.
kwa sababu kuna mambo mengi natutokea.
There are so many things that come up.
Paulo akamwambia Timotheo,
Paul told Timothy,
hubiri habari njema
preach the gospel in the good time and the bad time.
wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hubiri habari njema.
Preach the gospel.
Ni kusema kuko wakati unaofaa ndani ya mwanadamu na kuna wakati usiofaa.
Meaning there's time that is good in the life of man, and there's also time that is not pleasing.
Haiko tu tunampenda Mungu kwa sababu anatubariki, kwa sababu anatupatia afya, lakini jua kuwa kipindi kingine
We do not only love God because He blesses us, because He gives us health. Just know other times it must be a struggle.
kinaweza kuwa ni kigumu sana, ambako unasikiaka watumishi ya Mungu wengine
You hear other servant of God,
banavuka na mipaka,
they will even cross the borders.
banamwambia Mungu, kama ukufanya hii jambo tunapasula Biblia, tunapasula Biblia.
They will tell God, if you don't do this, we're going to split the Bible. We're going to break the Bible.
Kama ukufanya hiyo jambo tunapasula Biblia.
If you don't do this, we're going to break the Bible.
Lakini ni tofauti.
But it's different.
Yobu akasema, akamwambia mke wake, unataka tu tubebe vitu vizuri kwa Mungu, unataka tu tupate vitu vizuri kwa Mungu.
And Job said, and he told his wife, you just want to take good things from God. You just want to receive only the good things from God.
Ni kusema kuna wakati unaweza kuvipata na kuna wakati unaanza kuvikosa, lakini wakati unaanza kukosa, unaanza maombi ya kupasua Biblia.
At this time you can receive them, and there's time you cannot find them. At the time you not find them, you start confessing to break the Bible.
Kama Mungu wao kutenda leo, mimi napasula Biblia.
Hey, if God does not do today, I'm going to break the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Yesu akaomba Getsemani, akamwambia ku Getsemani, akasema, Baba, ninakuomba uniondolee hiki kipindi.
And Jesus prayed at the mount. And on the mount, and he said, I said, Father, I pray To remove this season.
Hakusema kama ukuniondolee kipindi
He did not say, if you do not remove this cup, I'm going to break all your words.
nitapasula maneno yako yote ambako nalihubiri kwa watu.
I'm going to break all the things I preached to people.
Lakini alizungumuza namna ingine, akamwambia, mapenzi yangu isifanyike, lakini mapenzi yako yafanyike.
But he spoke differently. And he said, may my will not be done, but may your will be done.
Mapenzi yako ifanyike.
May your will be done.
Ni kusema sasa tuko tunaomba, tusione tu faida intérêt ya kubarikiwa, lakini tutafute pia volonté ya Mungu.
And he said, when we are praying, let's not only look at the benefit of being blessed, we also see the interest of God.
Mungu anapenda kutuambia nini ndani ya problem, ndani ya vita tuko nayo?
What does God want to tell us in our problems? In the war, the battle that we're in, what does He want to tell us?
Mungu anapenda kutuambia nini? Mungu anapenda kufanya nini?
What does He want to do for us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Inabidi tutafute mapenzi ya Mungu,
We must seek the will of God.
lakini tusianze kusema tu
But let's not start by speaking.
kwa sababu Mungu hakutenda, kwa sababu Mungu hakufanya, mimi natoka ndani ya imani.
Since God has not done it, since God has not done it, I'm going to move from the faith.
Unafunga siku 4, unafunga siku 5,
You fast 4 days. You fast 5 days,
au yapata jibu ya benye uko naomba.
and you have not gotten the response of what you're praying for.
Biblia inasema shukuru kwa jambo lote,
The Bible said, be thankful in every thing.
mwambie asante Bwana, nafunga 5 jours,
I say, I thank you, God, for finishing the 5.
lakini hauyanijibia.
You haven't responded.
Najua unajua muda wako na saa yako,
I know you know your time and your hour.
kwa maana saa yako na yangu ni tofauti.
My hour and your time is different.
Mawazo yako Mungu na yangu ni tofauti,
My thinking and your thinking is different.
lakini unatoka kulo na kuazika,
But you finish with anger.
kwa nini Mungu hakunitendea?
How come God hasn't done it?
Angalia gisi nagonda, angalia gisi nafanana, kwa nini Mungu hakutenda?
I look how I'm skinny I am. I look how I look. How come God hasn't done it?
Simama imara ndugu, Mungu akujibia ya kujibia, simama imara.
You must stand firmly. If God responds or doesn't respond, stand firmly.
Japokuwa nini, simama imara.
Whatever it is, stand firmly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unajua batu mingi wanapendaka basifiwe, msifu.
Many people love to be praised, to praise them.
Unavala vizuri, wewe uko bien, angalia unapendeza, angalia gisi uko vraiment unafanana mzuri.
You are dressing well. You are good. You are looking well. You look the way you are. You are beautiful.
Pale yeye anasikia bilo inaongezeka, imani inaongezeka, anasema yote kwa utukufu wa Yesu,
And they will feel the weight. They will gain more weight and faith. And all for the glory of God.
yote kwa utukufu wa Yesu.
All for the glory of God.
Siku atakutana na mtu mwingine,
And when they meet with another person, and then you are dry, you are skinny, and you are skinny.
njo unakauka, unaisha gonda yako yote, unagonda. Majorité ya shiba Afrika tupende kuambiwa kugonda, japokuwa njo santé ya mzuri.
We
Bwana Yesu asifiwe.
all like to be told to be skinny when it's a good health.
Anaweza hata kwenda kuingia kushuka ile siku anajifunika na gonjwa nini kwa kumwili, bananiloka bananifanya, anaenda kuingia kushuka.
And then they will go in depression and under the sheets.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na njoo afya ya mzuri, lakini batu mingi abapendaki pendaka nanenepa na yeye peke anaanza kujipima na,
And that is the good health. But many people do not like that. And they say that I have gained weight and they start measuring themselves.
akatembea ile neno iko namkuia nanenepa.
And the word keep coming, I have gained weight.
Sasa kwa Afrika siku moja niko naongea na mtu moya,
I was speaking to somebody in Africa.
niko naongea na niko napenda siku moja huyo kwa nikuone kisu shaka nenepa.
I want you to come and see how you have gained weight.
Mimi naambia ungali ile malangaji ya kunenepa
You still have the language of gaining weight.
kwenye batu biko nalipa makuta banaenda kumajimu kila mwezi,
Our people are paying every month to go to the gym.
makuta inaenda kumajimu,
The money is going to the gym.
batu wanakunywa mabitu ya ba Chinese,
People are drinking Chinese concoction.
Biko wanataka mafuta itoke huko, ngali nitafuta kunenepa. Maana yake mimi nikienda kule angalie dolari, angalie nini, anataka aone kisi nalinenepa.
They want to see how I have gained weight.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unyambie na gonda, unyambie na nenepa, lakini mission yangu ni kusimama tu katika imani yangu.
Tell me if I'm skinny. Tell me if I gain weight. And my mission is stand in firmly in my faith.
Bwana Yesu asifiwe.
And praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Batoto yako bazuri, batoto yako biko na heshima, batoto yako biko na adabu.
You have beautiful children. You have respect for children. You have respect for children.
Pale anasema ye Mungu alinipa.
Say God has given me.
Asante Mungu, anasimama kuimara.
And then they'll stand firmly.
Kutokee mtu mwingine.
And then somebody will come.
Batoto yako bashindikana.
Your children,
We ulizala mashetani.
you have given birth to Satan.
Watoto wako bashikie.
Your children don't listen.
Unamtosha kwenye alikuwa anasimama, anatoka kuimani anaenda wapi?
You remove them from where they were standing, and then
Chini. Ule mama hana adabu.
they don't have respect.
Kwa nini ananiambia vile?
And why they telling me that?
Bikao binaanza.
And then meeting start.
Bikao binaanza.
Meeting start.
Mchungaji ye.
Pastor,
Mchungaji anaingia katikati. Ambia watu yako. Ambia Bakristo bako.
I tell your Christians,
Unasikia kisa aliniambia?
did you hear what he told me?
Unaweza je aliniambia?
Did you hear what he told me?
Sema gisi unataka, lakini maneno yako saa ingine ni njia ya kunitosha kwenye msimamo.
I say whatever you want. Your words many times is way to remove me from my stand.
Kama Mungu ndio alinipatia hapo, Mungu mwenyewe atabanyorosha kwa wakati wake.
If God gave me those children, and He's going to straighten them on His time, and my mission
Lakini vision yangu mimi ni kusimama ndani ya msingi wangu.
is to stand in my foundation.
Mungu na wakati wake atafanya mambo yake.
And God in His time, and He will do His will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwingi wa kujitetea jitetea,
Defending yourself all the time,
bwingi wa kwenda na ujisha watoto yako.
To try to advertise your children.
Wewe ukanisema
If you speak of me, where I'm asking, I will ask you.
gisi na kuuliza, ndio gisi mimi naongeza tension ya bitu kusambalika.
And if I ask you more, the more I'm going to be depressed.
Lakini kama unanisema mimi nanyamaza, sikuulize A wala B.
If I stand quiet, I don't ask you for A or B.
Bale wenyewe balishasikia kwenye batachoka bitapola, lakini mimi nabakia.
When the people hear, and I will stand,
Ule mtu atanisikia tena haya, anaanza kwa kunisalimia na haya, wakati Mungu anatenda kazi yake.
and they will going to be embarrassed, and they try greeting me. And when God has done His will, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa sie Bakristo ba leo
Our Christianity today, we do not like to be criticized.
hatupende critique, hatupende kukosolewa,
We do not like to be corrected.
hatupende kusema.
We do not like to be spoken to.
Na Biblia inasema heri ninyi wanapowasema, wanapowatukana, kuwasingizia neno yote kwa uongo
And the Bible says, blessed are you when they speak of you, when they curse you, to any lies against you, for my sake.
kwa ajili yangu. Asema mfurahi
Now be Be joyful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema mfurahi.
He said, be joyful.
Sasa hii kipindi cha kusemewa, kuzingiziwa kenye kusema,
But this time, to be spoken of, to be lied about the thing, to be accused of the things you didn't do.
inatosha batu mingi kumsimamo.
It removes a lot of people from the stand.
Ole asimame kuimani,
Instead of standing in the faith, they spoke about me.
bali nisema ye peke mama wa kanisa,
And then he's the mother of the church.
umoja wa bamama wa kanisa.
And the unity of the mother of the church.
Mele siku alisikia mama moya anamsema,
And then they hear that one of the mothers spoke about them.
ye anajiretirer sasa, anakamata the rest bote bamama bote banaenda ngambo moya.
And they start removing themselves. And then they take all the mothers on one side.
Bale bamama basinizoeye,
And them should not be used to me.
bale bamama basinizoeye, ni kusema ye kwanza haiko tena ndani, aishatoka kumsimamo, na benye walisema na benye bakusema, bote banaenda ngambo moya.
Those mothers should not be used to me. She's not in the group anymore. And she removed from the stand. Those that spoke and those who did not speak, all of them on the one side.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wakati wa kutukaniwa
The time to be cursed,
tulikuwa sie bote baamini ba Come to Jesus Ministry.
We're all believer or those who come to Jesus Ministry.
Mama anakuya kunyumba busiku,
And the mother will come at night.
anakutingiza, anaanza lia,
And then she will shake you and start crying.
kipenzi kyako kinaanza kulia,
Your loved one will start crying.
machozi, ile machozi yenye wenyewe.
And the tears, the real tears.
Sasa we kule uko na imani ndani ya Kristo,
And you have faith in Christ.
njo bakasema, njo bakasema, njo bakasema.
And they say this. And they say this. And they say this.
Pale Mungu yuko nataka kuangalia huyu mtu atasimama kuimani ama atatoka kuimani.
And God wanna see if you're going to be in the faith or you're going to be moved.
Kipenzi kyako njo kiko nalia.
And that's your loved one crying.
Sasa iko nakuonesha kama batu ni baadui yake, na anakuonesha ni voka ni batu wanamchukia, na hapa machozi njo yenyewe wenyewe.
And they say the people are your enemies. And they show you how much they hate her. And the tears are real.
Sasa unataka kumwambia avumilie ama unataka kufanya nini?
Are you going to tell them to be patient? And what are you going to do?
Utasimama ndani ya imani wala utatoka ndani ya imani?
You are going to stand in the faith, or are you going to move from the faith?
Sasa pale langage itabadilika.
And the language is going to change.
Ile kanisa yabo shinakwambiaka ile inatoka yetu inakuwa ya banani yabo.
At that church of theirs. It become from our church to their church.
Pale pale anaanza kupoteza control.
And they start losing control.
Kwanza pale bapasteri babo ndio biko na soutenir bêtise yote.
And the pastor, the one agreeing with this thing.
Babatu biko nalala busingizi biko sangine biko banamwombea maombi ya busiku yenyewe ya ingi yake. Sasa biko banamwombea, kumbi iko na wapika fimbo kule kule.
And they're praying for her. And they putting stick there.
Sasa kwanza bale bapasteri babo shinjo biko nalete mabêtises yote.
And those pastors, the one bringing all these things.
Batu banamuna hii abakusoma, habiko civilisés.
These people, they're not educated, they're not civilized.
Bana bachungaka mukanisa juu ya nini?
Why are they picking them in the church?
Bana bachunga, mitenda kwa kubauliza hiyo ulizo.
Why? I'm going to ask them to give me the answer.
Banipe jibu. Batakupa jibu. Sasa balikuwa namsema, balikuwa bakupe jibu, balikuwa batémoin, bakupatie jibu kani?
When they were talking about you, did they kill you? Or were they the witness?
Mimi natoka,
And then I will leave.
mimi natoka.
I will leave.
Utupatie justement unatoka wapi?
Where are you leaving from?
Unatoka ndani ya Yesu?
Are you leaving from Jesus?
Unatoka ndani ya kibanda?
Or you are leaving from the group?
Wewe utuambie kwa mzuri.
You have to explain to us clearly.
Hapa wewe unasema unatoka sasa.
When you say you are leaving,
Unatoka ndani ya Yesu?
are you leaving from Christ?
Imani yako inatoka kumsingi
Your foundation have been removed from the foundation or from the group?
wala unatoka ndani ya kibanda? Sasa kwenye utaenda kule kwingine.
Where you going to go on the other side?
Yesu akatoka kwenye batu akaenda kumulima.
Jesus removed from where the people were and went to the mountain.
Hakujaribiwa kwenye batu biko, lakini alijaribiwa kwenye kuko mulima.
He did not. He was not tempting the people. He went to be tempted on the mountain.
Wewe unajiretirer mukanisa, unaenda mukanisa ya batakatifu, kisha mwezi moya, mwezi wa pili, mama mwana hapa hapa, ukaanza vile but aba but bongo basuto
You have removed yourself from the church. You going to the church of the holy. 1 month after, and after 2 months, the liars, the gossipers, that's the things I run away from.
nalikimbia kule, mimi nadhani hapa ni batakatifu, kumbe na hapa ni bila bila tu.
I thought they were holy. At the same thing here too.
Bo, uniambie mwisho utaishia wapi?
Where are you going to end up?
Sasa kia maana ni nini?
What is the importance?
Wasimama imara tu ndani ya imani yako.
You must stand firm in your faith.
Simama imara ndani ya imani yako, njo yenye itakusaidia wewe kwenda mbinguni.
You must stand firm in your faith. That is going to help you To go to heaven.
Bakatusomea ni habari ya Eliya na Elisha.
And they read for us the story of Elijah and Elisha.
Eliya na Elisha
Elijah and Elisha, They were together.
balikuwa Gilgali. Gilgali.
Oh, in Gilead.
Kale kamugini kanaitwa Gilgali.
In that city, in that town,
Batu yote balijua kwamba Eliya
they knew that Elijah is going to be taken by God.
atabebwa na Mungu, na Elisha mwenyewe alijua, lakini Elisha alijua kuko kitu kenye Eliya iko nakyo
And Elisha also knew. And by Elisha, he knew that there's something Elijah had
kenye kiko special na banabii bengine.
that was special and different from other prophets.
Kama akaenda, sikufika naye mwisho, ni kusema tunapoteza hiki kitu.
He said, if he leaves, I do not get there to the end with him. And we lose this thing.
Alafu akamwambia Eliya mwenyewe akamwambia, ninakuomba wewe ubaki hapa kwa sababu Bwana atanibeba.
And he told him, Elijah told him, I'm asking you, I'll stay here because the Lord is going to take me.
Japokuwa mtu mwenyewe uko namfuata njo iko na kudécourager, njo iko na kuvunja moyo.
Because the person you are following, and it discouraging you, it discouraging you, and said,
Akasema kama vile Mungu anavyoishi.
And as the Lord lives.
Uko nasikia ile terme?
Do you hear the term?
Si njo tunasema kulapa.
And that's what they said to swear.
Kama vile Mungu anavyoishi na roho wako
As the Lord lives, your spirit, as your spirit live, I won't leave.
anavyoishi, sitakuacha. Usiniambie kukuacha.
I won't leave you. Don't tell me about leaving me.
Banatoka pale banaenda,
And they moved from there and went.
Banafika Beteli.
And they reached Bethel.
Wakati wanafika Beteli, bana ya manabii wakamuona, wewe unafuatana na huyu bwana, wewe ujue kama iko naenda, lakini akabakia kumsimamo wake,
And when they reached Bethel, other prophets saw him. You are following this guy. Don't you know that he's living? But he remained in his stand.
akabambia kwamba mwe munyamaze, lakini mie najua.
And he told them, you be quiet. I know.
Amen.
Wewe ungali unaendaka mwile chumba ya maombi, mweye munyamaze, lakini mie najua.
You continue to go in the room of prayer. Be quiet. I know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ungali unaimbaga kwa Ebeneza, mweye munyamaze, lakini mi najua ule Baba wa mbinguni mwenye niko namuomba.
Are you still singing Ebenezer? You be quiet. I know. I know the Lord of heaven that I'm praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Bakatoka pale,
And they left from there.
banafika tena nafasi inaitwa Yeriko.
And then they reached the place called Jericho.
Mbele ya kufika Yeriko,
In Jericho, before they reached Jericho, and the servant of God told him, stay here.
mtumishi wa Mungu anamwambia bakia hapa, lakini akasema hapana.
And he said, no.
Na kisha tena bana manabii bakamkuia, bakamwambia vile vile, yeye akabambia, maneno yake ilikuwa inanifurahisha sana.
And the other prophets came to him. And they told him the same thing. And he told them, His words make me happy.
Wewe ujue kama bwana yako anaenda kubeba.
Don't you know that your Lord is going to be taken?
Hakumwambia sema ajua, sema mie najua.
He said, I know.
Bile benye mwa munaongea, mie najua.
The things that you're talking about, I know.
Haiko sema sijue, lakini mi nabijua.
I know the things you're talking about.
Lakini kenye mi nabalomba mweye, mwe munyamaze, mwache affaire yenu ibakie yenu, munyache mie kudili yangu,
But what I'm asking you is to be quiet. Your affair to be your and then leave me to
Amen, amen.
munyachie dili yangu, mwe munyamaze.
my stuff. Leave me to my religion. You must be quiet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Simama imara ndani ya imani yako.
Stand firmly in the faith.
Banataka kufika Yordani,
And they want to reach the river Jordan.
mtumishi wa Mungu akamwambia tena, simama hapa.
And the servant of God told him again, stand here.
Akamwambia jinsi Mungu anavyoishi
And he told him, as the Lord lives, as your spirit lives, I cannot leave you.
na roho yako inavyoishi, siweze kukuacha, siweze kukuacha.
I cannot leave you.
Bwana Yesu asifiwe.
And praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Bana ya manabii bakamwambia simama,
And then the prophets told him, stand.
lakini akamwambia tena munyamaze.
And he told them again to be quiet.
Banaelekea pamoja na Eliya,
And then they went in the same path with Elijah.
banafika kwenye maji.
And then through the water.
Batoto 50 ya banabii biko na bangalia batavuka ile maji je?
And then the children of the prophets, they say, how are they going to cross?
Bakaona nabii
And they say they saw the prophet.
anavua koti yake,
And he took off his coat.
kisha akaipika kwenye maji,
And then he hit it on the water.
koti kapasua maji vipande biwili,
And then he split the water in two sides.
bote bawili bakavuka kuinchi kavu,
And then they crossed and they walked on the ground, in the dry ground.
banakuwa ngambo ya bahari.
And then they On the other side.
Banakuwa ngambo ya pili.
And then on the other side.
Alafu Eliya akamwambia tena,
And Elijah told him again.
sasa tunafika mwisho, omba sasa, omba sasa kile ambako uliniandama,
And he said, we are at the end. I ask, ask, ask what you are holding on to,
kile ambako ulinifuatiako, omba sasa, omba sasa kenye unapenda na mie nitakupatia.
what you are following for me for. Ask now. Ask now what you are you pleased with, and I'll give it to you.
Kumbe huyu mtu alikuwa kiroho, hakulomba magari, hakulomba dhahabu, hakulomba awe mtu mkubwa, hakulomba kitu kingine chochote.
And the person was spiritual. I did not ask for a vehicle. I did not ask for gold. They did not ask to be a great person. They did not ask anything else.
Macho yake ilikuwa anaona vitu vya kiroho
And his eyes were seeing the spiritual things.
ambako Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
And the Bible said, seek first the kingdom of God.
Akamwangalia Eliya akamwambia, naomba ile nguvu yako, roho mwenyewe iko ndani yako, kwangu asiye mara moja, lakini aye mara mbili, mara mbili aye ndani yangu.
And he looked at Elijah. He said, I'm asking for the spirit, the spirit that is in you, for me not to be one time, to be two times, to be double, to be in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Mama Dorcas ndio anaimbaka double double hapa.
Mama Dorcas is the one that sings double, double here.
Kuko nyimbo anapendaka sana ile ya double double.
The song, the double, double song.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa naye akalomba double,
Amen, amen.
And he asked for double.
usinipe moya, nitakuwa wa kawaida kama wewe.
Don't give me one. I'm going to be normal like you.
Napenda niwe mara, kisha we kwenda mie Israeli baprofite kwangu mara mbili.
After you leave, they must benefit from me two times.
Amen.
Ule uponyaji wewe ulikuwa nao baiprofite kwangu mara mbili.
The healness that you had, to
Amen.
Ile miracle iko ndani yako baiprofite kwangu mara mbili.
profit two times. The miracle that you had to be for me two times.
Amen, amen.
Mpaka mwenyewe alimulomba, anamwambia unalomba kitu kigumu, kitu kigumu.
And then he asked him, it's a difficult thing that you are asking. It's a difficult thing that you're asking.
Kama ukaniona kwenye niko naenda, hauyue ni wapi kwenye niko naenda, hauyue juu ya nini nakwambia, mpaka unaniona kwenye niko naenda ndio takipata.
If you seen me, when I leave, I don't know where I'm going. When you see me leaving, that's when you receive it.
Nadhani anajiandaa tu kuona ni kitu gani kinataka kutokea,
He just prepared to see what's going to happen.
kwa sababu kama mwanadamu hautajua.
As a human, you cannot know.
Mara moja akasikia tornado inaanza,
At one time, and he heard tornado starting, and the tornado starts.
tornado ikaanza. Hakuna kitu mimi naogopa kuinchi sa tornado.
There's nothing I'm afraid of as the tornado.
Mimi nashikaka tu ile mangunga ikaanza, nabeba batu yote basement, twende chini.
And when I hear the sound, I just take everybody in the best.
Sijawahi kuona kwenye na react, lakini naona madocumentaire.
I've never seen it in a personally, but I've seen documentaries.
Mimi sichungage, nasikia tu mangunga,
And when I hear the sound,
ya. Talamusha upendo usipopenda tibote ku basement kwanza.
if you love, if you don't like it, all of us in the basement.
Tuchunge gisi itapita njo tutayua mabari ingine.
When it passes, that's when we hear other news.
Ku français banasema mieux vaut prévenir que guérir. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Akaona mpepea, mpepea inakuya, inakuya na mchanga, unakuya na majiwe, jua inampika, muti unampika, mchanga inaingia kumacho, na huku condition iko, ukaniona kwenye niko naenda, utafungula macho je kwenye mchanga, miti na majani?
And he saw the whirlwind. The whirlwind. It comes with sand. It comes with rocks. It will hit him. The tree will hit him. The sand will go in his eyes. And when you see me, when you see me when I'm living, when you open your eyes and you see the sand, and he's opened his eyes.
Akafungula macho akasema, ole wangu, Bwana wangu amebebwa, ole wangu, Bwana wangu amebebwa.
I said, woe to me. My Lord has been taken. My Lord has been taken.
Mara moja akaona koti ya Eliya inaanguka, akabeba hayo.
One time. And the coat of Elijah, I fall down, and he took it.
Ngambo ya pili, batoto ya manabii biko namwangalia, tuone atafanya nini sasa, atavuka hii mai namuna gani?
And then the second part, and the children of the prophet saw him. What is he going to do? How he's going to cross through the water?
Tumuone sasa atavuka, tumuone sasa.
He's going to fall. We must see him there.
Biblia inasema akasogea kwenye maji, akasogea kwenye maji.
The Bible said, and he went to the water. And he went to the water.
Bale balikuwa na mcheka bako ngambo ya pili, bale balikuwa na mkataza juu ya Yesu bako ngambo ya pili, bako banachunga baone atavuka maji je, habajue secret ambako Elisha alikuwa anafata, alisha kuipata, lakini Bajue.
And those who were laughing at him on the other side, those who were refusing him on the other side, they were waiting to see how is he going to cross the water. They don't know the secret that Elisha, what he was following, what he received, But they don't know.
Banataka prove.
But they want proof.
Banataka prove.
But they want proof.
Wakati alifika kumaji, akabeba ile koti, akaipika kumaji, bakaona maji nayo inagawanyika, maji nayo inagawanyika.
And when he arrived to the water, he took the same coat and hit on the water. And the water split. And the water split. And the water split.
Banabakia mkushangaa, banasema huyu mtu roho ya Eliya inakuwa ndani yake, Bakamkimbilia, banakuya kuanguka kumsujudia.
And they were amazed. And he said, this person, the spirit of Elijah is in him. And they run after him. And they start falling. And they start worshiping Why?
Kwa sababu gani? Elisha alisimama kwenye imani yake, na we usimame kwenye imani yako, japokuwa vitu vya kukuvunja moyo, simama kwenye imani, simama kwenye imani.
Because Elisha stood in his faith. And you must stand in your faith. There's things to encourage, discourage you. You must stand in your faith. You must stand in your faith.
Batu bengine ni Sadraki, Mesaki, Abednego.
And then other people, three people, Meshach and Shadrach and Abednego.
Mfalme akafanya dépense,
And the king started independence.
Akafanya dépense, akaspend makuta mengi,
He spent a lot of money.
Akafanya sanamu ya or,
And he built an idol of gold.
Ya or.
Of gold.
Kisha kuifanya, akaita baliwali batu bote,
And after he did it, and he called all the people.
Asema mnapasha kuiabudu hii sanamu
And he said, you must worship.
Na mnapasha kuiabudu.
You must worship this idol.
Batu bakaanza kufanya hivi, Bakaanza kuabudu ile sanamu,
And the people started doing it. And they started worshiping this idol.
Lakini bakashangaa, Batu wa moya batatu Bakasimama kwenye msimamo wa imani yao, bakakatala kushuka na kuiabudu ile sanamu ya mfalme, bakakatala kuiabudu.
But they were amazed. And they saw three people. And they stood firmly in their faith. And they refused to worship the idol. They refused to worship it.
Kisha Biblia inasema batu bakaenda kwa mfalme, Bakaenda na maneno moya ya kuchonganisha,
And the Bible said, and the people went to the king. And they went to start something.
Asema mfalme, wewe ulifanya sanamu
With the words to start something. And you say you create an idol.
kama batu bote bayabudu,
And you said for people to worship it.
lakini kuna batu wanadharau amri yako,
But there are people disrespecting your law.
na aba batu woli bapenda uliwapatia mamlaka macheo fashi fulani.
And this is the same people you give position.
Sasa aba batu wanakatala kuabudu sanamu yako.
But they rejected to worship your idol.
Mfalme akasirika.
And the king got angry.
Angalia moto inaanza kuwaka sasa.
And then they see the furnace, the fire, The fire.
Moto inaanza kuwaka. Mfalme anakuwa na hasira,
And the king is angry.
Akabaita na hasira, Akabambia, mwe munakatala kuabudu sanamu yangu, munakatala kuabudu Mungu wangu.
And he called them with anger. And he told them, you have rejected to worship my idol. You have rejected to worship my God.
Sasa ninabaruhusia mweye, Wakati mtasikia tena filimbi na nini,
I'm allowing you again. Now when you hear the sound,
muyabudu ile sanamu.
You must worship.
Kama mtaiabudu sanamu, mutatupwa ndani ya tanuru ya moto inawaka.
If you do not worship the idol, you are going to be thrown in the furnace of fire.
Lakini aba batu baliona moto unawaka, baliona sheria ya mfalme, lakini kubatosha kumsimamo wa imani yabo njo ilikuwa haiwezekane.
But these people, they saw the fire coming on. They saw the law of the king. But to be removed from the faith, it was impossible.
Akamwambia mfalme, japokuwa ulishasikia message kama tukuabudu,
And they told the king, just as you heard that we did not worship, we just want to confirm it with you.
tunapenda tuconfirme na wewe tena. Asema hata kisi unaongea, hata kisi unasema, hata ule Mungu hatatuokoa na ile moto yako, hata hatutapona na ile moto yako, lakini sisi hatutaabudu ile sanamu.
Even as you speaking, as you are talking, even if he doesn't save us from the fire, even if we're not saved from the fire, but we are not going to worship the idol.
Mfalme anasirika sana, anasema ile moto kisi iko nawaka,
And then the king got angry and said the fire,
température iwe sept fois,
they increased it 7 times.
Alafu pale pale mwanze kubafunga kamba.
And also you must tie them.
Bana bafunga kamba.
And they tie them.
Naliwaza kama banaanza kubafunga kamba na kusikia kama moto unaongezeka mara saba,
And I think when they start tying them, and then they hear the increase of fire 7 times.
batageuza msimamo, lakini habakugeuza msimamo, biko ndani ya kamba.
Maybe they will change their mind. But they did not change their position. And they in the tied and they said, throw them.
Kisha sema mubatupe, mubatupe.
They said, throw them.
Nadhani ile saa sema mubatupe, kama saa ingine ingekuwa wewe wala mimi saa ingine
And maybe when they said throw them, and maybe if it was you and I, maybe,
tungesema wait, wait, wait lilobe, wait lilobe, chunga kidogo, subiri kwanza, subiri kwanza.
wait, wait, wait.
Hapa kunaingia hapa mtu hapa na bunduki,
And if somebody came here with a gun
asema hapa mimi nabasambula, mwenyewe anaitika Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na musambula hapa, anapiga kwa kibambazi huku pa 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 pa,
and say, I'm going to destroy all of you. Those who are going to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, and then start shooting.
mwenyewe hamwamini Yesu aanze kutoka,
And those who don't believe in Christ start living.
wewe unabaki.
Are you staying?
We ndio ngani nachunga hapo.
Are you still waiting?
Bengine hata mashakoshi ile mama Dorcas iko na itabakia.
Even those The persons will stay.
Itabakia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, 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 amen.
Simama imara.
You must stand firmly.
Bakasimama imara.
And they stood firmly.
Banatupwa ndani ya moto.
And they were thrown in the furnace of fire.
Bale benye balibatupa ndani ya moto, vukutu tu wenye libapata.
And those that threw them in there,
Bo baisha kufa zamani, baisha kuwa mauti.
just the flame killed them. And then they dead.
Sasa mfalme iko naangalia,
And then the king is looking. And then he's looking.
anaangalia ndani ya moto, anamwita gouverneur wake, kama ni ministre, kama ni nani, anamwambia,
And then he called his governor or the prime minister or minister. And he told him,
mimi siyaelewa mzuri hapa, batu benye tulitupa mundani si balikuwa batatu?
"I do not understand here. The people that we threw in here, when they three.
Sasa humu ndani humu mi naona batu baine njo banaanza kutembea, batu baine njo banaanza kutembea humu ndani, batu baine.
So inside, I'm seeing four people walking. I'm seeing four people walking. Four people are walking.
Ukisimama Mungu aweze kukuacha, Mungu aweze kukuabandonner, kwa sababu ni Mungu wako, hata kupa haya kamwe.
If you stand, God cannot leave you. God cannot abandon you because He's your God. He will not embarrass you.
Asema kuko batu ine benye biko wanatembea na aba batu si tulibafunga, kwa nini abafungiwe tena na banatembea biko huru humu?
And there are four people that are walking. And which are these people? How come they're not tied anymore? And they're free in the fire.
Na huyu wa ine anafanana sa mwana wa Mungu, anafanana sa mwana wa Mungu.
The fourth one, he looked like the Son of God. He looked like the Son of God.
Akalalamika, Sadraki, Mesaki, Abednego, mutoke nje.
And he called their names. Come out.
Wakati balitoka, banaanza kubavérifier, moto inalunguzaka,
And when they came out, and they start verifying them, the fire burns.
mbona nywele yabo ilungule?
How come the hair is not burned?
Mbona ngozi yabo ilungule?
How come the skin is not burned?
Mbona mavazi yabo ilungule?
How come the clothes is not burned?
Hii moto iliua batu tu juu ya vukutu, lakini bo bangali banapona hivi, banatoka bazima, kwa sababu Mungu wabo anabaokoa.
Just the flame killed people. But they're still a whole. Because their God I have saved them.
Akasema tangu leo Tangu leo, Mungu wa Sadraki na Mesaki na Abednego
And he said, from today, and the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, and he's the true God.
njo Mungu wa kweli. Msimamo wako ndani ya imani ni evanjile yenye inatosha kushinda vyote.
And your faith in your Your stand in your faith is enough evangelizing.
Wakati bataona Mungu anatenda, wakati bataona Mungu anatenda, pale batajua ya kwamba Mungu wako ni Mungu wa kweli, Mungu wako ni Mungu wa uzima.
When they see God working, when they see God working, are those that will know your God is the true God. Your God is your true the God of life.
Tusimame tuambie Mungu, Mungu atuwezeshe, Mungu atusaidie, Mungu atupatie nguvu ya kuweza kusimama imara.
And God to enable us, to help us, to give us the strength To be able to stand firmly.
Hatutaweza bila Mungu kutusaidia, hatutaweza bila Mungu kutuwezesha.
We won't be able to without the help of God. Without the help of God.
Mwenye atatuwezesha ni Mungu, kwa maana Biblia inasema katika kitabu ya Yohane, peke yenu hamutaweza, peke yenu hamutaweza, lakini iko Mungu mbinguni, huyu Yesu Kristo wa Nazareti, ambako anaweza kukuwezesha, ambako anaweza kukusaidia.
The one who's going to help us is God. Because the Bible says in the book of John, by yourself you won't be able to. By yourself you won't be able to. But there's a God in heaven, the Jesus Christ of Nazareth, he will enable you. He will enable you.
Simama tuweze kumwambia Mungu akuvike nguvu, akuvike nguvu ya kusimama imara, akuvike nguvu ya kusimama imara.
Stand so we can tell God to give us the strength, to give us the power to stand firmly, to give you the power to stand firmly.
Karibu katika maombi, mwambie Bwana akujaze na nguvu, mwambie Bwana akujaze na nguvu, mwambie Bwana akujaze na nguvu, roho yake kutawale.
Welcome in prayer. Tell God to give you the strength, to fill you with strength, to fill you with strength. For
Oh Jésus de Nazareth, Bwana Yesu, ninakuomba nipe nguvu ya kusimama imara ndani ya imani, nipe nguvu ya kusimama imara ndani ya imani, nipe nguvu ya kusimama imara, nipe nguvu ya kusimama imara, nipe nguvu ya kusimama imara, nipe nguvu ya kusimama imara. Nakuomba Bwana, nakuomba Bwana, nakuomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Sitaweza bila wewe, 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 sitaweza bila wewe. Bwana, ninakuita Baba, ninakuomba kwa uweza wa jina la Yesu, ninakuita Baba, ninakualika Kristo, acha unijaze na nguvu. Oh Jésus, Baba, ninakusihi Bwana, ninakuomba.
Mungu Baba, Mungu mtakatifu, kwa hizi dakika 2 tuombe kwa ajili ya nchi ya Kongo. Kunakuwa magonjwa yenye sijui inapita fahamu yetu, magonjwa ya Ebola, na itaperturbe programu ya watu wengi, ni kama vile hatuwezi ingia Kongo tena, na yale magonjwa yanakuwa Uganda. Jana nilisoma habari wanasema inakuwa hata Kenya. Kwa hiyo Mkristo, twende tuombe kwa dakika 2. Mungu aondoe hewa hiyo, aondoe hewa ya Ebola, aondoe hewa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tunaweka nchi ya Kongo mtakatifu, mtakatifu, hata maeneo yenye iko affecte kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristu, rehemu watu wako. Angalia hali ya vita, angalia magonjwa, angalia njaa, angalia gisi wanavyolala nje, mili iko faible na magonjwa mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristu, kwa jina la Yesu. Ondoa Bwana, ondoa hao magonjwa maambukizi. Kesho tutasikia iko Zambia, kesho tutasikia iko Tanzania, kesho tusikie inatawanyika kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu. Tunainua watakatifu wako Bwana Yesu, tunashukuru kwa neno la uzima. Kwa kweli tumebarikiwa, kwa kweli tumejengwa kiroho kwa neno Bwana inayostahili kwa wakati huu tupate kusimama imara. Oh, haleluya! Maandiko yanasema tuwe katika Yesu Kristo na Kristo awe ndani yetu. Hiyo ndiyo imani tunayosimama nayo. Tukiwa kazini, watu wajue Kristo kupitia sisi. Tukiwa manyumbani, watu wamjue Kristo kupitia sisi, sababu matendo yetu yanafanana na wewe. Asante Bwana, tunainua wadhaifu wa mili katika jina la Yesu Kristo, wote wenye kusumbuliwa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa uponyaji Bwana uendelee kuwapapasa katika jina la Yesu. Tunainua Aniswedi mahali alipo Bwana Yesu anazungukwa na mipira ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mungu wa mbinguni, tunaomba tia pumzi special, pumzi special, pumzi kutoka kwako apate kufunguliwa katika jina la Yesu. Walio na magonjwa ya mifupa, walio na magonjwa ya sukari, walio na magonjwa ya kila aina, tunaomba sema neno moja la uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wapokee nguvu, wapokee nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, sababu ni wewe unatenda. Wiki mzima tunaweka mikononi mwako, utakuwa pamoja nasi shughuli zetu zote Bwana Yesu za wiki mzima, tukiwa makazini, manyumbani, wanaofanya kazi ya Uber, wanaofanya kazi mbalimbali ya binafsi, tunaomba Bwana wingu wako upate kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Asante kwa baraka zako, amen. Tusalimiane, twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.